أشكل حتى يفهم. تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. ربي يسر وأعن يا كريم بجاه محمد النبي العظيم. اللهم وسع مدارك وتكرمنا بنور الفهم ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم وسع مدارك عقولنا للفهم عنك يا أكرم الأكرمين. اللهم وسع مدارك عقولنا للفهم يا أكرم. اللهم وسع مدارك عقولنا للفهم عنك يا أكرم الأكرمين. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi wa man walah. Amma ba'du, alhamdulillah, tunaendelea na sira ya Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi, na sisi siku zote twakariri tukinena kuwa hatuna ilmu ya kueleza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila tukizungumza twanena siku zote twazungumza mimbabi tabarruk, mimbabi madha tabarruk. Inshallah, asa kwa baraka ya sira ya Mtume Mola akatufungulia na akatupatia fathi katika ilmu insha Allah. Lakini sisi hatuna chochote na hatuna lolote. Wanasema idha fuqida almalihu falqabihu malihun. Idha fuqida almalihu, ikikosekanwa kizuri, basi falqabihu malihun, ile kiovu kibaya huwa inakuwa zuri. Kwa pamoja jamaa, idha fuqida almalihu falqabihu malihun, ikikosekanwa kizuri hata kile kibaya kichafu huwa inakuwa zuri. Unaelewana? Na Waswahili wanasema kikikosekanwa cha mama hata cha umbwa husondwa. Sasa inshallah Allah tuunge unge na atusaidie na atufungulie, lakini sisi twazungumza siku zote hatuna lolote wala hata hayo yaliyoelezwa na wanazuoni hatuna fahamu ya kuieleza. Darasa ya leo ilikuwa tumeahidi kuwa tutaeleza Aljaziratul Arabiyatu, Aljaziratul Arabiyatu, kisiwa cha Kiarabu. Alhamdulillah, tumeona akhlaq au ad-dawlatu ar-rumaniyatu tumeeleza, na ad-dawlatu al-farisiyatu vile vile tumeeleza, alaysa hakadha? Lakini na leo tukasema tutaeleza pia aljaziratul arabiyatu, kisiwa cha Kiarabu, wa hiya ahamu min ghairiha, na hicho kisima au kisiwa afwan, kisiwa cha Kiarabu ndiyo ni muhimu zaidi kuliko kueleza daula ya Rumania au daulatul Farisia, liannaha ma'dinu risala, kwa sababu yani maadini na tumbuko ya risala ya utumi imetokamana na katika kisiwa cha Kiarabu. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallama arabiyun, na mtumi pia ni Mwarabu. Tumeona yani Jaziratul Arabia ndiyo mtume ametokamana na hapo, amezaliwa katika Jaziratul Arabia, na vile vile mtume mwenyewe pia ni Mwarabu. Kwa fupi, kuelewa Jaziratul Arabia ni muhimu zaidi kuliko kuelewa ad-Daulatul Farisiyatu na ad-Daulatu Arrumaniya.
Na tunapozungumza Aljaziratul Arabiyatu tuna mambo mengi ya kuzungumza. Mathalan, tunaweza tukazungumza Aljaziratul Arabiyatu min jihati siyasiya au min jihati thaqafia au min jihati alfikriya au min jihati aliqtisadiya. Yote haya yafungamana na Aljaziratul Arabiyya, lakin sanatakallamu min janibi alakhlaq. Sisi tutazungumza upande wa akhlaq. Upande wa nini? Lianna gharada risala huwa alakhlaq, kwa sababu hata malengo ya kutumilizwa mtume ni akhlaq, kwa sababu yeye mwenyewe amesema innama bu'ithtu liutammima makarima alakhlaq, hakika mimi nimetumilizwa lengo na shabaha nitimize nini jamaa? Nitimize akhlaq. Sasa kuzungumza akhlaq min jazirati alarabia ni muhimu zaidi kuliko tuzungumze min jihati siyasiya au min jihati aliqtisadiya wa hakadha. Tuko pamoja jamaa? Alarabu haqiqatan kanu ala dini, Waarabu tukiwasoma kiuhakika walikuwa na dini. Mafhumu jamaa? Lakin kana hadha ad-dinu ibaratan an ibadati al-awthan, lakini hii dini ambayo tunasema wanayo Waarabu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad ni ibada ya kuabudu masanamu. Ni ibada ya nini? Kwa fupi dini waliokuwa nayo, lakini dini waliokuwa nayo ni kuabudu nini ya ikhwan? Sanamu. Kanu yaishuna wathaniyatan mufritatan, walikuwa ni wanaishi ni watu wa kuabudu masanamu, tena mufrita, katika kuabudu walikuwa wamevuka mpaka haswa, si kawaida. Mafhumu jamaa? Walikuwa nini? Si kawaida. Na hii ndio kadhiyatuna alula, ndio kadhia yetu ya kwanza leo. Tunataka kuwaona Waarabu walikuwa namna gani wakiabudu masanamu, namna gani walivyokuwa wakitukuza nini masanamu. Tuko pamoja sisi? Kana fil Ka'bati 360 sanaman tu'badu min duni llah, ndani ya Al-Kaaba tu ilikuwa kuna masanamu 360. Ngapi? 360 tu'badu min duni llah, na hao walikuwa wakiabudiwa asiokuwa Allah jalla jalalu. Ama sanamu wote walioko ndani ya Al-Kaaba, idadi tumesema ni ngapi? Walikuwa wakiabudiwa akishirikishwa Mola subhanahu wa ta'ala jalla fi'ula. Wa fi kulli baitin sanamun, na ndani ya kila nyumba ya mtu fulani, Mwarabu fulani, ndani ya nyumba yake ana sanamu. Usisahau kwenye Al-Kaaba pia kuna masanamu ya ikhwan, sawa? Wa inda kulli qabilatin sanamun, na vile vile kila kabila pia nini, wana nini? Sanamu. Wa alafa al-Kalbi, na akatunga huyu mwanachuoni anaitwa al-Imam al-Kalbi fi dhalika kitaban, katika hilo kitabu ismuhu Kitabul Asnam, jina lake inaitwa nini? Hebu niambie, mtu anatunga kitabu kizima kueleza masanamu tu ambao walikuwa wakiabudu Waarabu, sio jambo dogo. Ingekuwa ni wawili watatu huwezi kutungia kitabu Sheikh, lakini waonyesha ni masanamu wengi sana, mpaka al-Imam al-Kalbi akatunga kitabu hicho. Kitabu inaitwa nini ya ikhwan? Kitabul Asnam. Lakini walikuwa wakiabudu masanamu, na hapa ulama wanatupatia faida, wanasema yastahilu an yaisha al-insanu bila dini, ni muhali binadamu kuishi pasina dini. Lianna dina gharizatun ay tabi'atun, dini ni tabia, ni kitu cha kitabia, ni kitu cha maumbile, kwa sababu mtu maumbile yake hawezi kuepukana nao. Elewa maana maumbile jamaa. Mathalan, kula nini? Amrun tabi'iyun, ni jambo la kitabia, sio? Je, kuna mtu aweza kujizuia asile? Wewe ni pamoja. Kuna mtu aweza kujizuia asile? Haiwezekani, huwezi kuishi bila kula, sio?
Kulala ni jambo la kawaida. Je, mtu aweze kuishi bila kulala? Hawezi kuishi. Kwa nini? Kwa sababu ni amrun ghariziyun. Madha? Ni jambo la kitabia, yoyote hawezi kuishi pasina. Na wakasema yastahilu an yaisha al-insanu bila dini, ni muhali binadamu kuishi pasina dini. Ndio utaona kwa sababu binadamu hawezi kuishi bila dini, utaona kuna watu wanaabudu chura chura, kuna watu wanaabudu nini? Chura chura. Kwa nini? Mimi tabia yangu siwezi kuishi pasina dini. Kuna watu hata mpaka leo, wacha hata kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad, ukienda sehemu za India mpaka watu wengine wanaabudu nyoka. Sheikh, mtu aabudu nyoka haswa, wengine waabudu bakara, sijui nini, ila yaumina hadha. Mtu kwa sababu hawezi kuishi pasina dini. Ndo hawa Makureshi au Waarabu, mtu anapokuwa yasafiri atoka katika mji wake anaenda kwenye mji mwingine, na ilikuwa safari ya zamani ilikuwa ni vipando, ima farasi au ngamia. Tuko pamoja sisi? Katika mzigo wake lazima awekewe sanamu, lazima awekewe nini? Ili anapoegesha sehemu fulani akashukia kwenye mti fulani, atashuka na sanamu wake aende amwabudu, kwa sababu anaona haya, mimi nitaishi vipi bila dini? Tuko pamoja sisi? Lakini lau mke wake amesahau katika yale mizigo kumwekea sanamu, yule Mwarabu atafanya nini? Na ashazoea anapoegesha sehemu lazima ashuke na sanamu wake ili apate kumwabudu. Angalia, tukasema jamaa, yastahilu an yaisha al-insanu bila dini, ni muhali binadamu kuishi pasi na nini. Labda mtu ametoka yuaenda Sham, mfano ametoka Maka anaenda Sham kwenda kufanya biashara, labda amepeleka mbuzi zake kule. Tuweni pamoja sisi eh? Basi atamtafuta mbuzi mwenye maziwa, amtafute nini? Kisha akusanye mchanga, aende amkamue ule mbuzi juu ya ile mchanga, akihakikisha kwamba huu mchanga imekuwa maji maji, imekuwa udongo, amwachilie ule mbuzi sasa. Kisha achukue ule udongo atengeneze sura kama binadamu, awe ndio sanamu wake, atamwabudu katika safari kwa muda kama ule. Kwa nini? Kwa sababu kwake kuishi pasina dini ni muhali. Kwa pamoja jamaa, tukasema kwamba lianna dina gharizatun, dini nini jamaa, tumesema ni jambo la kitabia, lazima kila mmoja awe na dini. Lakini je, hii dini yafaa? Ndio mushkili. Je, hii dini nilionayo mimi Mungu aikubali? Tuko pamoja sisi? Angalia mfano, ala sabili almithal, kuna mtu katika Waarabu unapomsoma anaitwa Hatimu Tai. Anaitwa nani? Huyo Hatimu Tai, kwa mtizamo wa Waarabu walikuwa wanamuita ni mkarimu sana, na moja katika ukarimu wake, anapokuja mgeni, anapokuja nani, lazima atafute mbuzi amchinjie ule mgeni, hata kama ni mgeni ni mmoja, amchinjie mbuzi. Sasa kwa mtizamo ya Mwarabu akimwangalia huyu ataona ni mkarimu sana. Tuko pamoja sisi? Bal amekuja mgeni wa pili, anaona haya kumlisha nyama ya yule aliyochinjiwa asubuhi, bimaana mgeni wake wa kwanza. Mimi huyu mgeni wa pili nitamlisha yule mbuzi wa kwanza nilomchinjia mgeni wangu wa kwanza. Sasa atafanya nini? Atatafuta mbuzi wa pili. Je, jamaa, mtu mmoja aweza kumaliza mbuzi mmoja? Atakula kidogo, nyama itabakia. Alaysa kadha? Sasa lazima atafute mbuzi wa pili amchinjie yule mgeni wake wa pili. Sasa Mwarabu anapoona atasema huyu jamaa ni mkarimu sana, lakini lau atarudi katika Uislamu, Uislamu itamwambia huu si ukarimu, huu ni israfu. Nyama ya kwanza haikuisha, kwa nini kuchinja mbuzi wa pili? Tuko pamoja sisi? Lakini kwa mtizamo wao ni nini tumesema?
Ni ukarimu. Lakini Uislamu inatuambia, hata Qur'ani inatuambia kulu washrabu, wala tusrifu, kuleni jamaa na munywe, lakini msifanye israfu. Kwa pamoja. Siku moja tumehudhuria sehemu moja katika karamu, basi ustadhi mmoja bwana ameletwa biriani, akasema kulu washrabu. Hii kulu, wanasema kuleni sana, hii wau ni ya mubalagha, si wau ya jamu jamaa. Kulu bimaana kuleni sana, hii kulu kwa pamoja. Lakini umesikia na nani? Wana istishhadi inatumika sehemu sio kabisa. Kwa pamoja jamaa. Lakini Hatimu Tai kwa mtizamo wa Waarabu tumesemaje? Huo hili jambo alolifanya inaitwa karam, lakini Uislamu itamwambia hadha israfun wa hadha tabdhirun, huu ni israf. Kwa nini kumchinjia mbuzi mwingine wakati mbuzi au nyama nyingine ipo? Tuko pamoja jamaa? Lakini mahalu shahidi kwamba yastahilu an yaisha al-insanu bila, yani muhali binadamu kuishi pasina nini? Lakini kanat al-asnamu allati abadaha al-arabu fil jahiliyati mutaaddida, masanamu ambayo wamekwenda wakaabudu Waarabu katika zama za jahiliya ilikuwa ni nyingi. Wa min ashhariha, miongoni mwa tangavu zaidi, Allata wal-Uzza wa Manah wa Hubal wa Wad wa Suwa wa Yaghuth wa Yauq wa Nasra. Hizi ndiyo masanamu ilikuwa, sanamu ni nyingi au masanamu ni nyingi, lakini hizi ndiyo ziliokuwa maarufu zaidi, kama mfano Allata wal Uzza wa Manah na zingine zilotajwa. Na hata kwenye Qur'ani tunaambiwa afara'aytumul Lata wa Manata thalithata alaysa kadha, wametajwa kwenye Qur'ani. Hata unaporudi katika suratu Nuh ama sanamu nyingine ambayo tumetajiwa, watu wanahusiana haswa. Jamaa, tusiache kuabudu hawa sanamu. Waqalu la tadharunna alihatakum, sio
لا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
sio wala tadharunna alihatakum. Watu wanapeana wasia haswa. Jamaa, msiache miungu yenu. Wala tadharunna, wala musiache ya nini? Waddan, sio wa kwanza, umungu wa kwanza, lakini sanamu. Wala suwaan, wala tusimuache, yani tusiache kumwabudu nani? Suwa. Wala Yaghutha, wala tusimwache Yaghuth. Wala Yauq, wala tusimwache nani? Yauq, wala tusimwache wa Nasra, tusimwache nani? Nasr. Pamoja wafupi ni Alwad, Suwa, Yaghuth, Yauq, Nasr. Tuko pamoja? Hao ni masanamu watano. Hata Allah ndani ya suratu Nuh, jamaa wanapeana wasia, tusiache kuabudu hawa kwa sababu hao ndio miungu. Tuko pamoja jamaa? Tayeb. Anasema Allat kanat sakhratan murabba'a baydaa. Ulat alikuwa ni jiwe ambayo kwamba alikuwa na pembe nne, yenye pembe nne, baydaa mweupe. Taabuduha qabilatu Thaqifin fi Taifi. Huyo alikuwa sehemu za Taif. Kuna kabila ilikuwa inaitwa Banu Thaqif, ndio walikuwa wakiabudu sanamu anaitwa Allat. Kwa pamoja jamaa, na hawa ni Waarabu, alaysa kadha. Wale tuliowaeleza kabla ya darasa ya leo hatujatajiwa masala ya sanamu Waarabu leo. Kisha Al-Uzza wanasema kwamba kanat a'zama al-asnami allati abadatha Quraish, asema ndio sanamu mkubwa ambayo kwamba wa Quraishi waliabudu. Wa kanat tu'badu fi wadi au fi wadi Nakhla, na alikuwa akiabudiwa katika sehemu inaitwa Wadi Nakhla. Mafhum jamaa? Mana kanat alihata alqadari au almasiri, alikuwa huyu ndio mungu wa qadar. Tunajua qadar, si ndio jamaa? Aha.
Wa kanat tu'badu ala sahili al-bahri al-ahmari, na huyu alikuwa akiabudiwa katika bahari au katika ufuo wa bahari inayojulikana al-bahru al-ahmar. Hubal kana sanaman kabiran liquraish, alikuwa ni sanamu mkubwa wa Kikureishi. Wa kana yu'badu fi jawfi al-Ka'bati, na alikuwa akiabudiwa ndani ya nini? Al-Kaaba. Alwad kana sanaman, alikuwa ni sanamu yaabuduhu qabilatu kalbin fi dumati al-Jandal, alikuwa sehemu za dumati al-Jandal ilikuwa kuna kabila ya Kiarabu ikiitwa Banu Kalbin, ndio walikuwa wakiabudu Alwad. Tuko pamoja jamaa? Suwaan kana sanaman yaabuduhu Hudhailun fi rahatin, asema au anasema kabila la Hudhail, kabila ya Kiarabu hiyo ilikuwa ndio au walikuwa ndio wakiabudu Suwa. Yaghuth kana sanaman yaabuduhu Banu Ghatifin, ilikuwa ni sanamu wakiabudu sanamu kama hii watu wanaitwa Banu Ghatifin. Yauq kana sanaman yaabuduhu Hamadan, ilikuwa au alikuwa ni sanamu wakiabudu watu wanaitwa Hamadan. Nasr kana sanaman yaabuduhu Himyar au Himyarun, alikuwa ni sanamu wakiabudu sanamu kama huyu, kabila inaitwa Himyar ambao wanapatikana katika sehemu za Yaman. Wakasema intasharat ibadatu al-asnami fi jamii anhai al-jazirati al-arabiyya, limeenea madha jamaa, limeenea ibadatu al-asnami, kuabudu nini? Fi jamii anhai al-jazirati al-arabi, katika pembe zote ya kisiwa cha Kiarabu. Haithu ittakhadhat kullu qabilatin sanaman, njeo ambayo kwamba kila kabila walichukua sanamu khasan biha taabuduhu, ikawa kila kabila inayo sanamu ambayo kwamba wanakwenda kuabudu. Bimaana kila kabila ilikuwa na sanamu ya wake. Mathalan, kuna sanamu ya am na kuna sanamu ya khas. Mafhumu? Kuna sanamu huyu sanamu wataabudi au wataabudu makabila yote au Waarabu wote wataabudu sanamu kama huyu. Lakini vile vile kila ukoo pia ina sanamu, na vile vile kila mmoja pia katika nyumba yake ana nini jamaa? Tuko pamoja sisi? Waqad qama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bitathhiri al-Ka'bati min al-asnami ba'da fathi Makkah. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya fathu Makka mwaka wa 8 min al-hijra alisimama akaingia kwenye Al-Kaaba akavunja masanamu yote yaliyoko ndani ya Al-Kaaba, ambayo idadi tumesema ni ngapi? 360. Wote hao wakavunjwa vunjwa na Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Lakini hii ndio kadhia ya kwanza. Mtu alikuwa kuna sanamu ya am na kuna sanamu wa khas, yani kuna sanamu hii ni ya Waarabu wote na hii sanamu ni wangu mimi. Tuko pamoja? Na mtu anaposafiri lazima kwenye ule mzigo wake awekewe sanamu, ili akiegesha sehemu fulani aende amwabudu sanamu kama yule. Mafumu jamaa? Hebu niambie, subhanallah, sisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ametustiri. Mtume akatuletea Uislamu na sisi tukaletewa Uislamu. Yani subhanal malik al-Quddus, hatujapambana na mambo hayo kabisa. Mtu ambaye kwamba anamtengeneza sanamu shekhe kwa mkono wake. Kwa nini? Mkono wake, kisha anasema huyu ni Mungu. Anasema nini? Ya salam. Mtume alipotumilizwa sallallahu alaihi wasallam,
اللهم صل على آله.
wale Waarabu wakasema abaatha Allahu basharan rasula madha, yani wanashangaa iwaje sisi tuletewe mtumi sawa katika sisi, mbona asiletwe mtumi katika malaika? Wanashangaa mtumi kutokamana na wao binadamu. Lakini cha kushangaza zaidi ni wewe uchonge mawe umtoe kama sura za kibinadamu, mkono, mguu na nini, kila kiungo, kisha useme ni Mungu. Ipi ya kushangaza jamaa? Huyu tunaposema ni mtumi, je, ashakuwa Mungu?
وسلم على آله.
Ashakuwa Mungu?
Hajakuwa Mungu. Sawa, daraja ya Mungu na mtume ni tofauti, alaysa kadha? Kisha ni katika nyinyi, hilo wamelishangaa wao, lakini kukusanya udongo ukamtengeneza mwenyewe Mungu huyo kwa mkono wako, kisha useme ni Mungu, hili ndo la kushangaa. Lakini hili wao hawalishangai. Cha kushangaa, ya salam, abaatha Allahu basharan rasula. Mafhumu jamaa? Ya salam. Lakini Mungu akiwapoteza watu mambo hayo hawawezi kuona. Inshallah Mungu atupatie hidayah. Qadiyatu thaniya wa'dul banat ni qadhiya ambayo inshallah itakuwa ni qadhiya ya pili kabla ya mwisho. Ni masala ya kuwachinja au kuwazika mabinti. Kuwazika na nini? Wa'du yani ad-dafnu, wa fi hadha siyaqi yuqsadu bihi dafnu albinti hayya. Hii yakusudiwa kwamba kumzika binti fil hali yule binti yuko hai. Mtu anamzaa binti yake mashallah, lakini kisha binti kama yule anakwenda anamzika na filhali yule binti yuko hai. Mafhumu? Kabla hajatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume jamaa, ikiwa hali ni hii, yani anahitajika vipi katika ulimwengu? Rasulullah ametokamana na mgongo wako, lakini unakwenda unamshika, unamtia kwenye shimo, kisha unamkusanyia mchanga. Mafhumu? Tayib. Wanasema yafaluna lisababaini, hili walikuwa wakifanya kwa sababu ya sababu mbili. Alawalu khashiyat al-ar, jambo la kwanza ni kuchelea aibu. Ni kuchelea nini? Kwa sababu mtu mke wake anapojifungua mtoto wa kike huwa anasikia aibu, hata akitoka nje pia watu, mke wako mbona amekuletea mtoto wa kike? Yani ni kama aibu. Kwa pamoja. Sasa hii ndio wanalofanya. Jambo la pili, khashyat alfaqri, kwa sababu ya kuogopa ufukara. Huyu nitamlisha nini? Sasa ni moja katika haya mawili, imma anamchinja kwa sababu ya aibu, imma anamchinja kwa sababu ya kuogopa ufukara. Nitamlisha nini huyu? Tuko pamoja jamaa? Hili la kwanza, hata Allah jalla jalalu ameashiria akasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla madha wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, pindi anapobashiriwa mmoja wao kwa mtoto wa kike, akaambiwa shekhe, mke wako amejifungua mtoto wa kike, sawa. Aha, angalia Qur'ani inasema nini? Dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake unavimba shekhe, unakuwa mweusi kabisa, iwabadilika kabisa. Wa huwa kadhim, na aficha ile aibu iliyompata yeye. Aibu ni gani? Ya mke wake kujifungua nini jamaa? Sasa yatawara min alqaum, hata akiwaona watu pia jificha ficha asionekane. Kwa nini? Min sui ma bushira bi, kwa sababu ya ule uovu ambayo amebashiriwa nayo, kuambiwa kwamba mke wako amejifungua nini jamaa. Sasa lazima afanye mmoja katika mawili, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Sasa lazima afanye mawili. Jambo la kwanza, ima amzuie yule mtoto, lakini akimzuia bimaana asimchinje au asimzike, tuko pamoja sisi, atabakia ala huni, atakuwa na utoevu, atakuwa ni mnyonge, hana raha, stress imemjaa, uso umevimba. Sawa jamaa, ni jambo la kwanza. Aha, am yadussuhu fi turab, ama mweke chini huko kwenye mchanga. Ni mawili hayo. Akitaka ile aibu iliyompata imuondokee, na amweke kwenye mchanga, bimaana amzike filhali iko hai. Hii si hadithi wala si chochote, ni maneno ya nani? Allah jalla jalalu. Mafhum jamaa? Na Qur'ani ilikuja ikazungumza kweli, hawa Waarabu walikuwa na haya mambo. Hata katika Suratu Takwir, ikiwa sijakosea, wa idhal mauudatu biayi dhanbin. Tutaulizwa kesho siku ya Kiyama, labda mtu amemchinja mtoto wake, amemzika mtoto wake, amemuua mtoto wake. Hili dhambi kesho Mungu atatuuliza nayo. Na hasa walikuwa ni Waarabu, lakini Qur'ani ilikuwa imekuja imekataza. Lakini wangapi, waliyadhu billahi min dhalik, mpaka leo sisi wengine tuwafanya. Zingine unaweza kumpata yani mwanamke, waliyadhu billahi min dhalik, amezini, amepata mimba ya haramu, anaenda kununua madawa atoe ile mimba, na yeye pia ataulizwa, idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin. Mathalan mvulana amezini na msichana, amwambie bana, hiyo mimba itoe. Jambo la kwanza amezini, ataulizwa nayo, Mungu atuhifadhi, eh? Na jambo la pili pia ataulizwa ule mtoto amemuua. Madhambi mawili hayo. Wa idha almauudatu bi ayi dhanbin qutilat. Tuko pamoja sisi? Tayib, hii ni kadhia nyingine kali. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza pia sababu ya wao kuua watoto. Qala Allah ta'ala, akatuambia wala taqtulu auladakum min imlaq. Aya nyingine pia khashiyata imlaq iko min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqtulu auladakum, wala musiwaue nini watoto wenu, min imlaqin, kwa sababu ya kuogopa ufukara. Msiwe watoto wenu ati labda huyu nitamlisha nini. Usifanye hivyo. Mungu ahadi aliyoichukua, nahnu narzuqukum, sisi tutawaruzuku nyinyi, wa iyahum, na hao watoto pia sisi tumechukua dhamana, tutawalisha. Tuko pamoja jamaa? Lakini hii ni jambo la hatari sana. Hapa niwapatie kisa moja kisha nimalize. Yasemekana jamaa moja alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu, fa'alana islama, akatangaza ule Uislamu wake. Wajaahu yauman, siku moja alimujia Mtume, fasaalahu, akamuuliza Mtume, inni adhnabtu dhanban adhiman fahal li min tauba, ya Rasulullah, nilifanya dhambi kubwa sana mimi nilifanya, je, niko na tauba? Mtume jibu alompa, inna Allaha tawwabun rahimun, inna Allaha, Mungu ni mwingi wa kukubali tauba, ni yeye mwenye sikitiko. Qala ya Rasulullah, inna dhambi adhimun, hakika dhambi yangu ni kubwa, hata kama yeye ni tawwabun rahim, lakini mimi dhambi niloifanya ni kubwa zaidi, ni kubwa sana. Mafhum? Mtume akamwambia, wailak mahma kana dhanbuka adhiman fa'afu Allahi a'zamu minhu, akamwambia madhambi yako yawe makubwa kiasi unavyotaka, lakini msamaha wa Mungu ni kubwa zaidi kuliko hiyo dhambi yako. Tuko pamoja jamaa? Sasa akamwambia Mtume, laqad safartu fil jahiliyati, hakika nimesafiri katika zama ya nini? Safaran baidan, safari ya mbali. Wa kanat zawjati hubla, na mke wangu alikuwa na nini? Ana mimba. Wa indama uttu ba'da arba'i sanawatin, na baada ya kukaa nimekaa miaka 4 nikarudi, baada ya kurudi baada ya miaka 4, istaqbalatni zawjati, mke wangu alinipokea. Faraaitu bintan fi ddari, nikamuona msichana mmoja yuko pale nyumbani, tuko pamoja. Fakultu laha ibnatu man hadhihi, huyu binti ni wa nani? Jamaa alikaa mbali na mke wake miaka mingapi tumesema? Sasa alipomwona yule binti akamuuliza, huyu binti ni wa nani? Qalat ibnatu jarina, huyu ni binti wa jirani yetu, yuko hapa jirani tu. Fadhanantu annaha satarhalu an darina ba'da sa'atin, nikadhania baada ya lisali moja huyu binti atacheza cheza hapa, atakwenda kwao nyumbani kwao. Falam taf'al, lakini yule binti hakufanya, hakusafiri, hakutoka hapo. Thumma qultu li zawjati, kisha nikamwambia mke wangu, usduquni au usduqini min man hadhihi albintu, akamwambia hebu niambie ukweli, huyu binti ni wa nani? Tuko pamoja jamaa?
Qalat, ule mke akasema, ala tatadhakkaru anni kuntu hamilatan indama safarta, kwani hela ukumbuki uliposafiri mimi nilikuwa na nini? Nilikuwa na mimba. Nani anaosema hivyo? Mke wake. Aha. Akamwambia innaha ibnatuka, huyu ni binti wako. Fanimtu tilka lailata mughtamman, nikalala ule usiku shekh, niko na ghamu, niko na kero, niko na stress. Tuko pamoja sisi? Anamu astaiqidhu, nalala na amka, nalala na amka, stress. Sengine unajua kama huna raha utapata usingizi kidogo, ushashtuka. Na ikawa hali yake iko hivyo. Sawa jamaa. Hatta iqtaraba waqtu sabahi, mpaka ikakurubia wakati wa nini? Nahadtu min firashi, nikaamka haraka kwenye tandiko langu, bimaana kitanda. Wadhahabtu ila firashi ibnati, nikaenda mpaka kwenye tandiko la nani? Binti yangu. Fa akhrajtuha, nikamtoa. Wa aiqadtuha, nikamwamsha. Kisha asema watalabtu minha an tashabani ila haiti nakhli, nikamtaka ule binti yangu asuhubiane na mimi mpaka kwenye boma hapo kwenye mitende. Akanifuata mpaka tukakurubia hapo. Asema fa akhadhtu bihafri hafira, asema nikawa nachimba shimo. Wa hiya tuinuni ala dhalika, na ule binti yangu akawa yuanisaidia. Indama ntahaitu min dhalika, nilipomaliza kuchimba ile shimo nikamweka ule binti, wadaatuha fi wasati alhufra, nikamweka katikati ya ile shimo. Tuweni pamoja jamaa. Wa huna fadat aina rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na hapa mtume baada ya kuelezwa hiyo kisa akatoa machozi. Mafumu? Kwa nini jamaa? Amemwamsha binti yake mapema asubuhi, akamwambia nifuate. Baada ya kumfuata akachimba shimo. Mafumu jamaa? Baada ya kumaliza kuchimba shimo akamweka katikati ya ile shimo, na ikawa binti yake asaidia, yani amsaidia babake kuchimba ile shimo. Mtume alipoelezwa hivyo sallallahu alayhi wasallam akalia Rasulullah, asema thumma wada'tu yadi alyusra ala katifiha, asema kisha nikaweka mkono wangu wa kushoto juu ya mabega ya ule binti yangu, nikamweka kwenye shimo. Kisha asema kwa mkono wa kulia ikawa natia mchanga kwenye ile shimo. Asema ikawa hali ni hiyo, fa akhadhat tasrukhu wa tudafi'u biyadiha wa rijlaiha, ikawa ile binti anapiga makelele akawa yajitetea, lakini anasema watakulu ma tasna'u bi, babangu anifanye nini wewe? Thumma asaba lihyati ba'du turab, asema ikafika wakati ile ndevu yangu pia ikaingia mchanga, ndevu zake zikaingia nini? Mchanga. Asema yule binti alipoona kwenye ndevu zangu kuna mchanga, akawa na yeye aondosha mchanga kwenye ndevu zangu, lakini mimi nikaendelea kufanya nini jamaa? Kuendelea kumiminia mchanga mpaka hata dafantuha, mpaka nikamzika yule binti. Umeona, hii ndio dhambi kubwa ambayo amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni dhambi ni kubwa sana, na ni kweli. Ya salam, Mungu atusamehe. Nafahamu binti yako shekhe, mtu na binti katika kuchimba shimo alikuwa anamsaidia, anamuona babake labda ana shughuli, kumbe shughuli ni kutiwa yeye hapo ndani. Wa idha almauudatu bi ayi dhanbin kutilat. Inshallah Mungu atunusuru. Nimalize na kadhia ya mwisho kabisa, itakuwa tumemaliza nayo. Ni kadhia masala qadhiyatu zawaj, masala ya kuoana ilikuwa hali gani? Wanasema annikahu kana ala arba'ati anha'i. Hii nikaha katika zama za jahiliya kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni pamoja, ilikuwa sampuli nne. Ilikuwa sampuli ngapi? Na maneno ameelezwa na Sayyidatuna Aisha yako katika Sahihu al-Bukhari, asema anna nikaha fil jahiliyati kana ala arba'ati anha'i, kwamba nikaha katika zama za jahiliya ilikuwa sampuli ngapi? Fanikahu minha nikahu nnas alyawma, nikaha katika hizo nikaha nne ni nikaha ya watu leo. Ile nikaha ya watu leo ndio nikaha pia ya zamani.
Nikaha ya leo ni vipi? Mtu ukamwona au umefika stage ya kuoa, utamwambia babako nenda kaniposee sehemu fulani, au babako mwenyewe atakuposea. Sasa ikawa baba yako na baba ya ule binti au wazee kama wale wazee wa upande wako na wazee wa binti wakakaa wakazungumza, wakaelewana, mahari ikatolewa mpaka wewe ukaozeshwa, si ndivyo? Leo si tunaoana hivyo au tunaiba sisi? Sasa ndo nikaha ya leo. Pamoja, mtu anapeleka posa, kisha baada ya posa kukubaliwa ni itolewe nikaha, ifungishwe, itolewe mahari, ifungishwe nikaha, ikawa wale binti na mvulana wakakutana. Tuko pamoja sisi? Na hii ndio nikaha ya kipekee ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubali. Ndio nikaha Mtume amekubali, na mpaka leo alhamdulillah aendelea hivyo. Ndio nikaha ya kwanza. Lakini nikaha ya pili, sikiliza ukhatari, inaitwa nikahu al-istibdha. Nikah al-istibdha. Wanafanya nini nikahu al-istibdha? Ni mtu, angalia, hao ni ashabu thaqafa, ni watu wenye maendeleo. Ni mtu amsubiri mke wake, idha tahurat min haidhatiha, akitahirika kutokamana na haidhi yake, labda mumuona mke wake ana haidhi. Sasa baada ya kutahirika ule mke wake, amwambie mke wake, wewe nenda kwa mtu fulani ujisalimishe kwake, uzini na yeye. Yani mtu amtoa mke wake aende azini na mtu fulani, kwa pamoja na yeye. Katika hali kama ile hamkurubii mke wake. Asubuhi amtoa anaenda kazini na mtu fulani, mpaka ahakikishe mke wake ameshika mimba au ujauzito wa ule jamaa. Akishaona pale sasa ameshika uzito, ana khiari ya kumuingilia au kutomuingilia. Tuko pamoja? Lakini kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu labda yule mtu aliyomuona amemuona ni mtu mfano dha shajaati, ni mtu mwenye ushujaa, au ni dha karami, ni mtu mwenye ukarimu. Tuko pamoja? Yani akimuona sasa mathalan amemuona ana sifa fulani, anataka yeye pia katika watoto wake wapate sifa ya yule mtu alionayo. Sasa amwambie mke wake, wewe nenda kazini na yule, ili akishapata mimba, akija akijifungua ule mtoto itanasibishwa kwa huyu mume wake, lakini hatonasibishwa kwa babake. Watu hawajui. Mafumu. Sasa kwa nini amefanya hivyo? Ataka ushujaa, labda ataka ukarimu kwa mtoto wake, labda anataka najaba, mtoto wake awe mwekevu. Uko pamoja? Hebu niambie watu, Sheikh, kweli hawa watu dini kweli, murua iko kwa Waarabu, lakini ikiwa mtu ana dini hawezi kufanya hivyo, sio jamaa? Na hii nikaha Mtume alipokuja amekataa. Iwaje dayuth huyu amtoe mke wake aende azini? Mafhumu? Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataa. Nikaha nyingine ya tatu inaitwa nikahu rahatin, ni watu tisa wakusanyike, sawa? Wamfuate mwanamke mmoja, watu ambao inaitwa nikahu rahatin. Wakimfuata yule mke, kila mmoja atamwingilia yule mke. Watu tisa, Sheikh. Jogo huyu apande ashuke, apande jogo mwingine. Watu wangapi? Watu tisa, Sheikh. Inaitwa nikahu rahatin, kipote hawafiki 10, 9 hivyo. Tuko pamoja? Sasa huyu mke baada ya kupata mimba atailea ile mimba, atafanya nini? Atailea ile mimba. Akishajifungua wataitwa wale watu tisa wote, yule mke atamuita, atawaita. Wakishaitwa ule mke katika wale watu tisa atachagua yeye, atasema babake huyu mtoto nilomzaa ni huyu Ibrahimu, na yeye hana namna ya kukataa. Mfumo, si nyote mlimuingilia, si ndio? Yeye hana namna ya nini kukataa. Mtoto itanasibishwa kwake kwamba huyu mtoto ni wa fulani. Kwa pamoja jamaa, kweli hapo kuna ubinadamu kweli? Watu tisa kwa mara moja wamwingilia mwanamke, eh?
Kisha wewe waambiwe huyu mtoto wako na nyote mlimuingilia, huyu nusu nusu amepatikana kwa huyu na huyu, labda mkono wa mtu fulani, mguu wa mtu fulani, kwa pamoja. So watu tisa wameshirikiana hapo. Tayeb. Nikaha nyingine ya mwisho inaitwa nikahu ashabi rayati, nikaha wanawake ambao walikuwa wana mahema, wamejenga mahema, ikawa wameweka mabendera hapo kwenye mahema, na mtu akiona hizo bendera ambayo ziko katika hema fulani, mtu anajua hawa wanawake ni malaya. Sasa wanakusanyika watu wengi, wanakwenda kwa yule mwanamke pia. Mafhumu? Tumesema nikahu ashabi rayati, tuko pamoja? Nikaha ya wanawake wenye bendera, wamesimamisha kwenye mahema zao bendera. Watu wengi wanapokuwa wamekuja wamekwenda au wamekwenda kumwingilia ule mwanamke, akishajifungua na yeye, wataitwa sasa wataalamu, wataitwa, hebu huyu mwangalie mtoto afanana na nani, anafanana na ukoo gani? Kwa pamoja. Sasa wale wajua, kuna watu wanajua, hata sisi ukimwona huyu ni Muorma, huyu ni Mdigo, huyu ni hakadha, huyu ni Msomali, lakini kuna watu wanajua mpaka katika ukoo uliotoka wewe. Ni hatari ya watu. Kisha kuona tu atakwambia wewe ni mwana wa fulani, na labda amjua kweli babako, lakini ndo mara ya kwanza kukuona. Sasa atamwangalia yule mtoto, mkono wake, sura yake na nini, na ni mdogo. Na kawaida mtoto akiwa mdogo sana, hata ile sura yake haileti kwamba huyu anafanana na nani, lakini kwa sababu wao ni wataalamu, kisha watu watasema huyu ni mtoto wa fulani, basi itanasibishwa ule mtoto, na yule alionasibishiwa kitendo kama hicho hatokataa. Kwa pamoja. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma bu'itha Muhammadun, alipotumilizwa Mtume Muhammad bilhaqi, kwa haki, hadama nikaha aljahiliyati, nikaha zote za jahiliya ameivunja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, illa nikaha nasi alyawma, isipokuwa nikaha ya hii ambayo kwamba leo watu wanaendelea nao. Mtu anapeleka posa kisha kubaliwa, anaenda kuoa. Hiyo ndo nikaha, au hii ndo nikaha ya kipekee ambayo Mtume ameikubali. Lakini nikahul istibda Mtume amekataa. Hana ya tatu, nikahu rahatin amekataa, nikahu ashabi rayati Mtume amekataa, sallallahu wasallama wabaraka alayhi. Alhasil, tumeeleza mambo ni mengi, lakini tumeeleza haya machache kwa uchache wetu na kwa ufahamu wetu, ufasaha wetu ni mdogo na hatuwezi kueleza zaidi tukaeleweka, lakini tumeeleza hayo matatu. Jambo la kwanza tukaona Waarabu namna gani walivyokuwa wakiabudu nini jamaa, masanamu. Na jambo la pili tulioeleza ni gani? Nini? Kuwachinja watoto au mabanati. Na jambo la tatu tueleza ni nikaha walionayo katika zama za nini, za jahilia, lakini nikaha moja peke yake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aimeikubali. Inshallah Mungu atujalie na sisi tupate taufiki ya kufanya mazuri, na inshallah darasa inayokuja tutaeleza limadha bu'itha an-nabiyyu fi jazirati al-arabi au Arabia, kwa nini mtume ametumilizwa katika kisiwa cha Kiarabu, asitumilizwe mfano katika daulatul Fursi au daulatul Rumania. Mafhum, ametumilizwa fi jaziratil arabia, fi arabia. Hayo ndo tutaeleza inshallah. Baada ya hapo sasa itakuwa tunaingia kwenye sira mubasharatan. Haya yote ni mukaddima, hatujaingia katika sira inshallah. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda.